Ndege za kivita za taifa la Marekani aina ya B-52 zimewasili Mashariki ya Kati. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na jeshi la Marekani siku ya Jumamosi, siku moja baada ya Marekani kutangaza kupeleka ndege hizo kama onyo kwa taifa la Irani. B-52 ni ndege za kivita za Marekani za kimkakati. Marekani ilitangaza Ijumaa jioni kuwa itatuma ndege za kivita na meli za mafuta na makombora ya masafa marefu katika eneo la Mashariki ya Kati. Iwapo Irani au washirika wake watatumia wakati huu kuwalenga wafanyakazi wa Marekani au maslahi ya Marekani katika eneo hilo, Marekani itachukua kila hatua muhimu kuwalinda watu wake. Msemaji wa Pentagoni Meja Jenerali Pat Ryder alisema katika taarifa yake kuhusu kupelekwa kwa wanajeshi hao. Hayo yanajiri katika kipindi ambapo taifa la Irani limeapa kujibu kwa kishindo. Kiongozi mnadhimu wa Irani amebainisha katika matamshi yake akionya juu ya majibu ya kushtua kwa maadui wa nchi hiyo ikiwemo taifa la Marekani kufuatia mashambulizi ya makombora ya Israeli dhidi ya nchi hiyo wiki moja iliyopita. Maadui, iwe ni utawala wa Israeli au Marekani, bila shaka watapata majibu ya kuponda kwa vitendo vyao dhidi ya Irani na chama cha upinzani. Ayatollah Ali Khamenei alisema katika hotuba yake ya mjini Teherani ya siku ya Jumamosi, ambayo pia ilirushwa kwa njia ya televisheni. Bila ya kutoa maelezo zaidi, Khamenei alisema vitendo vya uhasama dhidi ya Irani havitasahulika. Ilikuwa ni rejea ya shambulio la Israeli la Oktoba 26 dhidi ya maeneo ya kijeshi nchini Irani ambalo liliua watu watano ikiwa ni pamoja na raia. Vikosi vya ulinzi vya Israeli vilishambulia zaidi ya ndege 100 za kivita, ingawa hakukuwa na uthibitisho wa uharibifu mkubwa wa vituo vya mafuta au nyuklia. Matamshi ya siku ya Jumamosi yaliashiria mabadiliko kutoka kwa sauti ya Khamenei iliyopimwa zaidi muda mfupi baada ya shambulio la Israeli ambalo alilitaja kama upotoshaji. Wakati huo alionya dhidi ya kutia chumvi au kusisitiza umuhimu wa shambulio hilo bila tishio lolote la wazi la kulipiza kisasi. Israeli ilianzisha mashambulizi dhidi ya Irani mnamo Oktoba 26, ikipiga miundombinu ya kijeshi wakati ikiondoa maeneo muhimu ya nyuklia na mafuta. Na kiongozi mkuu wa nchi hiyo ameapa kuwa Teherani italipiza kisasi kwa mashambulizi ya Israel. Irani imefanya mashambulizi mawili makubwa dhidi ya Israeli mwaka 2024, moja mwezi April baada ya shambulio dhidi ya ubalozi wake mdogo nchini Damascus ambalo lililaumiwa kwa Israeli, na jingine mwezi Oktoba ambalo Teherani ilisema ni kujibu mauaji ya viongozi wa makundi yenye silaha yanayoiunga mkono Mashariki ya Kati. Maelezo hayawezi kujadiliwa, lakini bila shaka yatatekelezwa. Ali Fadavi, naibu kamanda wa IRGC, alinukuliwa akisema na shirika la habari la wanafunzi wa Irani. ISNA imesema kuwa shambulio hilo linatarajiwa kuitwa Operesheni Ahadi ya Kweli namba 3, sambamba na mashambulizi ya awali ya makombora dhidi ya Israeli mwezi April na Oktoba. Wachambuzi wanasema Israeli ilisababisha uharibifu mkubwa kwa ulinzi wa anga wa Irani na bado inaweza kuanzisha hatua kubwa zaidi dhidi ya jamhuri hiyo.